Dada, samahani.
Bila samani.
Umependeza.
Asante.
Kama hutojali lakini nilikuwa naomba tuweze kufahamiana kidogo mimi na wewe. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Irene.
Irene, nafurahi kukufahamu. Lakini nilikuwa na ombi moja hivi kama hutojali. Nilikuwa nataka uwe sehemu ya familia yangu. Nikimaanisha kwamba nataka tutengeneze urafiki kati yangu mimi na wewe. Kama unavyoona mimi ni kijana ambaye naendesha maisha yangu kupitia hii biashara ya maji. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama hutojali mimi na wewe tuweze kuwa na ukaribu ili ikiwezekana kama Mwenyezi Mungu akijalia niweze kukuoa, namaanisha uwe mke wangu.
Binadamu wengine mnafurahisha. Yaani mimi niwe mke wako? Kwa maisha gani ulionayo? Mtu mwenyewe kazi yako ni kuuza maji. Utanipa nini kwa mfano?
Sijakuelewa. Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba wauza maji si watu, si ndio?
Sijamaanisha hivyo.
Ila
Kwa hiyo huo muda wote ulionisimamisha hapa na kuniharibia muda wangu, kwa hiyo ndio ilikuwa swala la kuniambia. Nataka nikwambie kitu kimoja. Popote pale utaponiona, iwe barabarani, yaani iwe popote pale, inamaanisha popote pale utaponiona, mwanzo na mwisho kunisimamisha kuniambia upumbavu wako.
Mambo vipi? Shwari. Maelekezo ndani yako good. Mwanangu nimechoka. Jua kali. Yaani mwanangu sielewi kabisa. Alafu leo imekuwa ni siku yangu mbaya sana, siku yangu mbaya, yaani siku mbaya katika maisha yangu leo mwanangu. Unamfahamu yule dada anaitwa Irene? Yule anakiduka pale juu soko la jioni.
Ndio.
Mwanangu, kama unavyojua mimi yule dada nampenda sana. Na leo nimekutana naye na nikataka nimueleze hisia zangu. Mwanangu kanidhalilisha. Yaani namna na jinsi ambavyo nilitegemea kwamba anaweza akapokea ninachomwambia ni vitu viwili tofauti. Huwezi amini ndugu yangu kanidhalilisha. Utanipa kitu. Kwanza ni msamaji tu. Mwanangu nikicheki kweli nimechoka mwanangu afu. Yaani ndugu yangu sijui hata nifanyeje mwanangu.
Pole sana ndugu yangu. Tena pole. Alafu usipende kufananisha mapenzi na vitu vya ajabu. Tafuta hela. Wewe hali yako yenyewe pangu pakavu tia mchuzi, tia maji, tia maji. Sasa mimi nataka nikupe mchongo, sio kinyongo. Kuna jamani GSM wa Katoro. Ana hela huyo.
Umesema GSM?
GSM wa Katoro.
Kaka Katoro inawezekanaje kuwa na GSM ndugu yangu?
Mezaki mandazi mandazi.
Kweli babu?
Mimi nakuelekeza maisha yako. Wewe kama vipi? Achana na hili toroli bana kweli. Achana na hili toroli. Hili toroli haikusaidii kitu chochote. Yaani wewe pale utakiwa kama chawa. Unajua chawa anapokuwa umbemende mende pale, mwisho wa siku na utajiokotea.
Mwanangu, basi sikiza, fanya kitu kimoja. Mimi naomba unikutanishe na GSM wa Katoro. Kama inawezekana naweza kupata kazi au nikapata issue yoyote ile ambayo itaniweka mimi katika muonekano mzuri. Lengo nipate yule dada.
Nipeleke toroli ndani afu kwa GSM. Sawa? Haina noma. Hizo moja wa save mwana.
Dada wasikiliza, wasikilize.
Irene, mambo. Mimi naomba milinda.
Ni GSM mwenyewe huyo. Bosi Taita.
Kwa hapa hela zipo.
Kama una hela zipo hapo. Kama unanyang'anya sharubu, ngoja uone vitu vyake. Na hii ni example tu. Hapa tukitoka hapo unajua tunaenda
Kenda kenda.
tunakaa bosi, usijali bosi.
Kaa. Ile kuteni imekaa hapo. Nani kidogo mtengeze tengeze makozo na kifua kile vizuri kabari baridi hapo. Safi kabisa. Kenda hapo. Ah,
Wewe
kutoka kana.
hivi nyinyi muda wote mmekaa hapo. Hela yangu iko wapi?
Huyu ni GSM wa Katoro. Leo nimekuja na GSM wa Katoro. Sio kama ulivyonizoea. Utafurahi tu. Si ndio? Utafurahi. Subiri dakika moja anarudi. Kwanza leo maisha yangu yanaenda kubadilika, si ndio?
Uhakika.
Hey, hebu sasa afanye hivi. Wewe mfuate GSM.
Pate.
Sikiliza. Leta nikushikie.
Unaanza ushahidi.
Sasa dada yangu, nimekwambia leo nimekuja katika muonekano wa tofauti sana. Kwa sababu ndani ya hichi kibegi nadhani kama sio milioni 40 basi ni milioni 50. Hii soda ni shilingi 1000 tu. Usiwe na wasiwasi na mimi. Nimekukaribisha, karibu ukae tunywe. Lakini hutaki kuniamini. Sasa mimi nilikuwa naomba ufungue mwenyewe uone kilichomo, labda utaniamini. Kumbuka leo nimetembea na GSM wa Katoro. Hela iko humu mama. GSM.
Nilipe hela yangu, usinichanganye. Naomba usinichanganye.
Sasa sisi tulikuwa hawa.
Wewe usinichanganye.
Tulikuwa watatu. Lakini sasa mbona dadangu nielewe basi. Sikiliza.
Usinichanganye.
Nani wewe tulikuwa sasa lakini tulikuwa watatu.
Wewe, naomba usinichanganye.
Eti director na mchanganya.